400, watu 100 ngapi, lakini hamna ambaye atamjua mwenzake. Watakuwa wanafahamiana watu wachache sana, watu wawili watatu. Wale watu wote 400 500 hatuwezi kufahamiana. Kwa hiyo sitaongea sana kwenye huo mkakati, huo mpango, kwa sababu HATUTAKI kutoa kodi zote za mpango uliopo, lakini tunachokifanya tuna uhakika nao, tuna uhakika nao. Sasa leo hii tukiwa na mtaji watu, faida yake ni nini? Tutakuja kwenye live hapa tena, live hizi ambazo zinakuwa zina watu wengi sana, tunakaa hapa tunasema jamani, maandamano, tunakutaniana Mnazi Mmoja tena tunaongea, tunapiga ni Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, inafahamika hivyo. Ikikaribia ile tarehe, hao wadhalimu wote watajaa lile eneo. Kumbe sisi huku kwetu tunaongea tofauti, tunaongea tutakutana sehemu tofauti. Sasa can you imagine jinsi ambavyo tutakuja kuwapoteza jamaa, kwa sababu wote wanatega masikio hapa TikTok. Sasa hii ndio hiyo nasema trust the process. Kila siku yani pale tunapokuwa tumekosea tunajifunza kitu. Can you imagine tukiwa na mtaji watu ambao tunafanya vitu vyetu vya secret, hatuviongei public, danganya toto, tutakuja hapa tutaongea ni Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja, kumbe tunakutana zetu Ubungo. Hii itakuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi siwezi kusuggest meeting point kwa sababu naona kama ni faida kwa adui, ila kwa sababu hatuna mtaji watu ni vile kuongea, kwa sababu tunaenda kiimani kwamba watu watatoka, watatoka, watatoka. Sasa mimi ndugu zangu, ni moja kwa moja niende kwa kitu ambacho nilikuwa nimekiplani nikiongee. Nilikuwa nataka niwatie moyo na ninataka leo kidogo nifafanue hizi falsafa zangu mbili ambazo waga naziongea. Hakuna mbili bila moja, trust the process. Kidogo ili tuelewe movement ambayo tunakuwa tunazifanya, labda itakusaidia. Unajua ndugu zanguni, kila mtu kwenye haya mapambano, kila mtu kwenye haya mapambano anapenda sana kuona mabadiliko. Hasa sisi ambao tumeamua kupigania haki, wote tunataka kuona mabadiliko. Kila mtu anataka kuona namba mbili. Lakini hii namba mbili ni nini ambayo anasema kila siku hakuna mbili bila moja? Namba mbili ni nini? Namba mbili ni ule ushindi wa mwisho. Namba mbili ni ule ushindi wa mwisho. Namba mbili ni haki kupatikana, ni kuona mifumo ya kidhuluma ikisambaratika na wanyonge wakitabasamu. Kila mtu anatamani kufika namba mbili kesho asubuhi. Kila mtu anatamani kufika namba mbili kesho asubuhi, lakini lazima tutambue ukweli wa kikanuni. Hakuna namba mbili bila namba moja. Hakuna mbili bila moja. Lakini hii namba moja ni nini? Hii namba moja ni nini? Ndugu zanguni, namba moja ni huu mwanzo mgumu mnaouona sasa hivi. Namba moja ni huu mchujo wa maumivu unaotenganisha ngano na makapi. Nikisema ngano na makapi mnaelewa? Mnaelewa? Ngano na makapi ni kwamba katika safari ya kupigania haki, safari ya kupigania haki ni ndefu sana ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hii namba moja tuliopo, kuna wale ambao tulikuwa tunawaamini kwenye mapambano, kuna wale tuliona ni wenzetu, lakini kwa jinsi haki inavyokuaga ni ndefu kupatikana, wapo ambao wataishia katikati, wapo ambao watajiachia kwa sababu ya njaa ya kununuliwa, kwa sababu ya nini. Kuna wengine walikuja tu kufuata umaarufu. Hiyo ndio ile namba moja ambayo tunaizungumzia sisi, ni mchujo wa maumivu, mchujo wa maumivu unaotenganisha ngano na makapi. Namba moja ni ile hatua ya kukataliwa, hatua ya kutishwa, kufungwa midomo na kupitia hofu ya usalama wetu ambayo tunaipitia sasa hivi. Sisi wote tuko hapa ambao hatuoneshi information zetu, hatuoneshi identity zetu. Hii ndio namba moja ambayo tunaipigania kila siku, ambayo tupo tunaitafuta ile namba mbili. Ile namba mbili bado iko mbali. Namba moja ni pale unaposimama peke yako huku wengine wakikukimbia na kukuona kwamba wewe huna lolote. Hiyo ndio namba moja. Sasa ndugu zanguni, huwezi kuruka ngazi, huwezi kuruka ngazi, huwezi kupata matunda bila kupanda mbegu na kuimwagilia maji kwenye jua kali. Unataka haki, haki tunaoitafuta ndio hii namba mbili. Lazima ukubali kupita kwenye gharama ya kudai haki. Huwezi kupata haki kirahisi rahisi. Haki hailetwi kwenye sahani ya dhahabu, ndugu zangu, ni lazima upitie kwenye mapambano. Wale wanaokimbia mapambano sasa hivi ni kwa sababu walitaka namba mbili ije yenyewe bila wao kuigusa namba moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama unataka kugusa haki ambayo ni namba mbili, ni lazima ukubali kupitia namba moja. Namba moja ndo haya tunayoyafanya. Tutatukanwa, tutakebeiwa, kuna watu tuliokuwa nao watatuacha kwenye mataa, watakimbia, tutajiona tumebaki wenyewe. Lakini hiyo ndo namba moja ambayo tunaipitia. Wale wote ambao wanakimbia walitaka ushindi wa bei che, ushindi rahisi, lakini hakuna ushindi wa bei rahisi kwenye historia ya ukombozi hata siku moja. Hakuna ushindi wa bei rahisi kwenye historia ya ukombozi. Hatua hii tunayoipitia sasa hivi, hatua ya maumivu na hofu, ndiyo namba moja yetu, ndiyo namba moja yetu ambayo tunaipigania sasa hivi, na uwepo wa namba moja ndio uthibitisho pekee kwamba namba mbili inakuja. Nyie ni mashahidi. Ni nani ambaye Tusiende mbali sana, before mwezi 29, turudi mwaka jana kwenye mwezi wa 7 wa 8, tulikuwa tuna platform kama hizi ambapo tunakaa tunazungumzia taifa, tunazungumzia mustakabali wa taifa letu. Lakini leo hii ukiangalia TikTok inatetemesha mpaka serikali. Hiyo ndio namba moja tuliopo sasa hivi. Sisi wote hapa tunajificha. Kuna wengine mimi wameshanikalili, wakimuona Che Guevara wanajua ndio PFD. Lakini labda inawezekana nilikuwa natamani niweke profile picha yangu hapo. Sasa hiyo ndio namba moja ambayo tunaipitia sasa hivi. Tunajificha, tunaishi kwa tahadhari, tunaishi kwa hofu, kila mmoja tunaogopana sisi kwa sisi. Hiyo ndo namba moja ambayo tunaipitia sasa hivi, tunaitafuta ile namba mbili. Kwa hiyo unaposema hakuna mbili bila moja, ndio muelewe hicho kitu tunachokizungumzia. Lakini vile vile ndugu zanguni, bado nasema trust the process. Kwa nini nasema trust the process? Mchakato sio kitu laini. Mchakato sio kitu laini. Mchakato wa kutengeneza chuma chenye makali unahusisha kupigwa nyundo na kuingizwa kwenye moto wa nyuzi 100. Huu woga unaouona kwenye jamii, huu usaliti wa baadhi ya wanaharakati na hizi hofu za kiusalama tunazokumbana nazo kila siku, zote hizi ni sehemu ya mchakato, ni sehemu ya process. Huu sio wakati wa kulia wala kulalamika. Huu ni wakati wa kusoma alama za nyakati na kuelewa kuwa hatua tunayopiga leo ndio ushindi wenyewe. Haya yote ambayo tunayapitia leo ndio ushindi wenyewe, ndugu zanguni. Hatua ndio ushindi, hatua ndio ushindi. Tusonge mbele. Watu wengi wamekariri kuwa ushindi ni mpaka tufike mwisho wa safari. Hapana, lazima kitu muelewe. Ushindi sio mpaka tufike mwisho wa safari. Ushindi sio mpaka tufike mwisho wa safari. Hiyo ni dhana potofu. Hiyo ni dhana potofu kwenye harakati za dhati, harakati za kupigania haki. Kila hatua unayopiga kuelekea mbele, hata iwe fupi kiasi gani, huo ndio ushindi. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tunaona sasa hivi ni TikTok wazee. Sabasaba ni TikTok. Lazima tuwe very proud, tusijichukulie poa. Achana na hawa UVCCM, hawa UVCCM, hawa ni makapi. Sisi hatupambani na UVCCM. Tukiamua tudili na UVCCM itakuwa ni balaa huko mtaani. Sisi tunapambana na alijitu lenye bunduki, lenye kila aina ya nguvu. Sisi hatuna kitu chochote, ila sisi tuna ukweli ndani ya moyo wetu. Ndio maana mimi huwezi kunikuta eti nabishana na UVCCM. Wale ni takataka tu. Wewe unaongea UVCCM ni kama sisi tu, hana kitu chochote. Sisi tunapambana na alijitu. Ili lijitu tunalopambana nalo hata wenyewe hawawezi, kwa sababu wameamua kuwa uoga. Ukisikia sababu zao watakwambia tu tunaogopa mtauliwa, tunaogopa mtauliwa. Unaona? Nani ambaye hatokufa hapa duniani? Niambie, nani ambaye hatokufa? Kwa mimi binafsi siwezi kunikuta naweka bato na UVCCM hata siku moja, kwa sababu UVCCM ni mdogo sana. UVCCM ni takataka. UVCCM ni takataka. Yaani hawezi kuweka bato lolote na sisi. Sisi tunapambana na lijitu ambalo lina mamlaka hata kama limeachukua kwa damu. Tunapambana na lijitu ambalo lina bunduki, tunapambana na lijitu ambayo vyombo vya usalama vyote ambavyo vipo kwa ajili ya kulinda raia na nchi wanalilinda lenyewe, wanalinda utawala, wanalinda kama mfalme. Kwa sisi hatuwezi kupambana na UVCCM. Kwa ndugu zanguni, kila hatua tunaopiga kuelekea mbele, hata iwe fupi kiasi gani, huo ndio ushindi. Siku ile unayoshinda hofu yako, siku ile unaoshinda hofu yako na kufungua kinywa chako kwa kusema huu ni uonevu, umeshinda. Umeshinda tayari. Siku ile unaokataa kununuliwa kwa vipande vya fedha huku una njaa ndani ya tumbo, tayari umeshinda. Huo ni ushindi. Hiyo ni process ya kuelekea kupata haki. Siku ile unaamua kubaki ile ambayo unaamua kubaki imara, imara, mstari wa mbele hata baada ya kuona mwenzako ameweka silaha yake chini. Huu ndio ushindi mkubwa zaidi kuliko hata ule utaotangazwa redioni. Ushindi hauji siku moja kama muujiza, ndugu zanguni. Ushindi unajengwa kwa matofali ya maamuzi madogo madogo, maamuzi madogo madogo. Hivi vitu ambavyo tunavidiscuss hapa unaweza ukavichukulia poa, lakini ni vitu muhimu sana, ni vitu muhimu sana, ndio ushindi wenyewe. Nimeanza kuona sasa hivi watu wameanza kuamka, watu wanasema jamani, lazima tutengeneze trust. Tumeshaelekezana sana na nimeshaisisitiza sana kwamba hapa hatutaki kujuana, tunataka kufahamiana. Kuna tofauti mkubwa kati ya kujuana na kufahamiana, kuna tofauti mkubwa sana. Moja kama muujiza. Ushindi unajengwa kwa matofali ya maamuzi madogo madogo ya kila siku ya kukataa kuinama mbele ya dhuluma. Kila hatua tunayopiga mbele inawanyima usingizi wale wanaotaka. Wakiona mtu mmoja amekata tamaa, lakini nyuma yake wanasimama watu watano wenye msimamo mara mbili zaidi, wanajua wameshashindwa. Vita ya kisaikolojia, wanajua wameshashindwa, wanajua wameshashindwa. Hivyo basi, ndugu zanguni, safari hii iwe ndefu, iwe nzito, iwe ya miiba, sisi tunasonga mbele, haturudi nyuma, hatutabadilisha mwelekeo na hatutishiki na upungufu wa watu njiani. Tunaijua namba moja yetu. Lazima niwaambieni, Lazima niwaambieni, tunaijua namba moja yetu na tunaiheshimu kwa sababu tuna imani thabiti na namba mbili. Hii namba mbili haipo mbali. Hii namba mbili haipo mbali. Wacha mchakato ufanye kazi, wacha moto uchuje dhahabu na takataka. Sisi tunasonga mbele, hatua hii na ndiyo siri ya kushinda. Hamna kukata tamaa hata siku moja, hakuna kukata tamaa hata siku moja, ndugu zanguni. Sasa labda nimalizie kwa wito wangu wa mwisho, labda nimalizie kwa wito wangu wa mwisho. Ndugu zanguni, safari hii ni ndefu, safari hii ni ndefu sana na ni nzito sana. Itagharimu amani yetu, itagharimu usingizi wetu, na wakati mwingine itagharimu hata mahusiano yetu na watu wa karibu. Lakini hii ndiyo bei ya uhuru, hii ndiyo bei ya kupigania haki, hii ndiyo kodi ya utu, hii ndiyo kodi ya utu. Wacha wajivuni waondoke, wacha waoga wakajifiche chini ya vitanda vyao, wacha wale walioingia kwa ajili ya kupiga picha na kupata likes za mitandaoni watafute biashara nyingine ya kufanya. Safari hii haihitaji abiria wengi, haihitaji abiria wengi, haihitaji abiria wengi, lakini inahitaji abiria wenye nia ya dhati. Inahitaji abiria wenye nia ya dhati ya kupigana, ya kupigania haki. Kwa hiyo tusimame vifua vyetu juu, hata kama mikono inatetemeka kwa hofu ya usalama. Usiruhusu akili yako ikubali kushindwa. Ndugu zanguni, usiruhusu akili yako ikubali kushindwa. Sisi ndio walinzi wa matumaini ya wanyonge waliobana koo na wasioweza kupaza sauti zao. Tukinyamaza sisi, nani atawasemea? Tukikimbia sisi, nani atabaki mstari wa mbele? Sasa nimalizie kwa maneno machache sana. Hata giza liwe nene kiasi gani, hata giza liwe nene kiasi gani, kumbukeni daima, harakati ni imani, sio watu. Watu watapita, lakini imani itayoisimamia leo itadumu milele na ndio itakayoweka alama ya ushindi, alama ya ushindi. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, nafahamu leo mmeelewa. Hakuna mbili bila moja, trust the process. Ushindi upo. Mungu atubariki sana. Hata tunawapigania, Mungu yupo katikati yetu. Basi niseme asante sana kwa kunipa nafasi na Mungu awabariki.
Kwani ndio umemaliza kuongea PFD? Ah, PFD wewe ni noma. Kwani ndio umemaliza kuongea?
Nimeshamaliza brother.
Huyo sio PFD Nuru, huyo the teacher.
Safi sana.
The teacher.
Safi sana.
Kwani umemaliza kuongea? Mbona sana namaliza kuongea?
Yaani
Mbona sana namaliza kuongea na ndo nimekuja?
ambalo alijamuelewa ni vitondogoso. Umeona?
Huyu jamaa ni kichwa, mimi sijawahi kumtilia mashaka kwenye kufundisha hata siku moja. Since day one.
Yaani anaongea pointi, yaani hata hao UVCCM lazima wabadilike, kwa sababu anapoongea hawawezi kuingia muda. Na mimi kila siku nawaambia hapa, tusiwapandishe hawa, hawawezi kuweka midahalo na sisi. Umeona?
Wallahi, wallahi, wallahi wabillahi.
Ni kweli
Yaani PFD Kenani waje Kenani mia.
huu msimamo, yani tumuunge mkono.
Wallahi.
Hawawezi.
Waje Kenani, sikiliza. Si unasikia Teddy Cruz? Waje Kenani mia, waje na anaitwa nani huyu? Anaitwa Kitambi, anaitwa nani? Kitambi?
Katambi.
Yani nakwambia hivi, bunge la
Waje Katambi.
Msigwa, msimwache.
Waje Katambi buku.
Msigwa.
bunge yani ni faraja, linakufariji,
Udabe. Jamaa anaongea, anashuka na hizo maneno hizo, yani anashuka maneno hizo.
unalala umefarijika, unalala umefarijika. Sasa wewe utampata mtu kama huyu wapi kwenye lile bunge letu la taarifa taarifa taarifa, utapata wapi? Eh? Ni taarifa taarifa. Umeona sasa hivi kama hivyo PFD anavyoongea
Lile bunge naweza nikamvamia yule jaji kule.
yale maneno, haya maneno anayoongea PFD, haya maneno mnaoongeongea na wengine ndio yamemfanya hata huyo mama yenu huyo binti Kiziwi amelikataa jina, amelikataa jina. Kuanzia sasa hivi ukisema mama, hey, jinai hiyo baba. Amekataa jana, akasema msiniite tena kwa sababu aibu, aibu, aibu. Saizi ukiita mama mama unakamatwa. Hey, safi kabisa, machawa sija atakula wapi? Shida nayo hiyo. Aka alikuwa anatusumbua machawa.
Alikataa yeye mwenyewe kakasama au ni nani alokataa?
Yeye mwenyewe jana ukuwepo eh?
Ah, hiyo sikuipata. Hebu ngoja niifuate.
Hebu tumcheke kwa hebu
Wewe hujakuwa jana, alikuwa Chube kule, alikuwa Chube kule akasema
tumcheke kwa mashine kwanza huyu. Maana hawa bila kuwacheka. Na mimi ngoja nisindikize ya Baba Levo.
Nuru jana alicheka ya nani? Ya Senga. Ya Senga.
Yaani nilicheka mia Senga, Senga anachekaga hivi.
Jana akakataa, akasema kwamba sasa hivi kwenye project zenu msitumie jina lake. Maana yake kwamba ameshajua Watanzania wamtaki. Ndio maana yake.
Sasa kuna hadi walevi wa mama. Wewe fikiria kila kitu mama, ng'ombe wa mama, sijui nani wa mama.
Na tule tumbirikimu eti tujukuu twa mama, tule tunatochambaga kwenye mitandao. Yaani ni ujinga ujinga tu.
Wale mimi waliniachaga hao Mungu.
Ni ujinga ujinga tu. Goli la mama. Wakawakamata wale vijana waliposema
Kwanza ambao bado hamjamfollow PFD hapo juu, huyo ni mwalimu na anafunguaga live. Hiyo ni akaunti mpya. Tafadhali wa follow, mfollow Jeje au makamanda wetu. Tafadhali wa follow huku tuna tap tap.
Kwenye deni hawasemi deni la mama.
Tanganyika usisubiri kuambiwa.
Wenyewe wanaongea mama mama.
Follow follow ndugu zangu. Wazanzibari wana channel yao huku. Follow follow follow.
Sasa hebu niambieni, kwenye bunge la Tanzania unamkosaje mtu kama PFD? Tuongee tu ukweli, unamkosaje kiumbe kama huyu yani? Unamkosaje? Kwa sababu what great thinkers wapo huku, afu vilaza ndo wanaingia kule. Yeah, man, we need to fight hard. Mimi sijawahi kuwa na dream ya kuwa kiongozi na kwenye nchi ya Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania. But kuna watu nikiwasikiliza, yani mwanangu, yani wamezaliwa kuwa viongozi. Yaani wamezaliwa kuwa public speaker. Understand? Kuna watu wamezaliwa kuwa public speaker. Sasa umemsikia mshikaji anapoongea anapangilia maneno, yani anapangilia anatoka hapa kwenda hapa. Alafu maneno yanaamsha mpaka nywele. Sio unaelewa?
Akwambie trust the process, aka the teacher.
Ni kweli, yani anaongea point na hizi ndio tunatakiwa sasa hivi. Yani sasa hivi tusiwape muda wa kupumua hawa watu. Yani tuwekeni msimamo, tuwekeni msimamo UVCCM. Yani hata mtu asikuite mtu eti kwa weke
Kaka Sama, mama watu wamemkana mama kwenye tamasha, kaona isiwe shida bwana, sote vile vile
Na ile ndio
wa Bongo.
Na ile ndio imemfanya akatae. Na ile ndio imemfanya akatae. Kwa sababu
Kuacha kupiga simu ilimuuma sana. Yaani kaona da, yani nakataliwa hadharani.
niliona Sijui wametengeneza AI, niliona alikuwa amejitayarisha kwenye makochi.
AI vijana walikuwa wamesha AI.
Ila tunaupiga mwingi, lakini tujipongeze, hebu tunawasumbua. Tunawasumbua sana hawa watu. Haki ya Mungu. Aliposema PFD sasa hivi, yani sisi tu hapa tuliopo hapa, hako kameza kalikoko hapo juu, mnaweza mkapanga kitu hapo wakatoa mapolisi na wanajeshi barabarani. Yani sio mchezo.
Yaani tunawapelekea moto vizuri.
Pesa wanaingia mpaka kwa Mpalange.
Hao wanajeshi na wenyewe nao sijui kwa nini wanapelekeshwa pelekeshwa namna hiyo.
Yule baba na kofia yake mnafiki kule.
Mtu anaiba pesa afu nyewe mnaambiwa mkalinde watu walioiba. Aibu sana.
Hii elimu Sama tunayoitoa, mimi nakwambia ni kubwa kubwa sana. Ni elimu kubwa sana.
Sana kwa kweli.
Elimu kubwa sana.
Jana nikawa nasoma comment ya haya majingajinga kwenye posti zako. Eti mmeanza kufarijiana baada ya kushindwa. Wapumbavu.
Huwezi niambia tumeshindwa, Sama, huwezi niambia tumeshindwa na wakati unatengeneza.